Yaani shoga yangu, kama unavyoona Uswahilini kulivyo, shoga yangu. Tumekaa ghafla dada, imekuja helikopta ameshuka wazungu. Cha kushuka na wazungu wanabonyeza kitu kinapanda kitu kama juu, shoga yangu, kinapiga kama feni.
Aha.
Eh? Ikabidi niambie shoga yangu, au labda nini? Tu tukaonekana sisi. Uwezi jua, tukajua video na nahisi kwa sababu wazungu kama kamera.
Mkajua video.
Lakini shoga yangu tata watu wote mbio, uwanja ukabaki mweupe.
Eh? Watu wakakimbia.
Shoga yangu akasema mwenzangu, mimi nahisi kama mwisho wa dunia kwa sababu kile kitu kinapanda juu akijua kinakwenda wapi. Shoga yangu tukashuka mabondeni wote mbio. Eh? Shangale mzungu atuambia why? Tunaambia kwa nini mbio? Vumbi linatokea hapo.
Kinapiga kama feni, inaenda kata kata.
Maana tunashinda kuelewa. Sasa yule mzungu tukiwa tukimfuata anakipaisha juu kile kidude.
Tumba.
Eh? Kuna baba yuko anatoa michanga. Unajua huku mabondeni Msimbazi. Huku na baba kwa anachota mchanga. Kwa hiyo tuwakimbia, baba jamani, angalie juu. Baba akasema aise, ni vita. Sisi tukabidi tukamweka kwenye majani shoga yangu. Yaani ni mbio za ajabu. Hatujui kwa vipi wale watu. Walikuwa wanaelekea kama eneo la dampo.
Wapi kwa kitu gani?
Yaani tukielewa kama kashika kitu anakibonyeza hivi. Akikibonyeza kile kinapanda juu yani. Kama kifeni kinazunguka hivi.
Eh. Mm.
Sasa si pale kifa tunasogea karibu. Sasa nini kwani tatizo nini?
Eh.
Sasa mmoja akasema jamani hii mwisho wa dunia inavyokuwa hivyo.
Nani kawaambia hivyo?
Sisi mbio, kuna baba mmoja akasema na midevu devu. Sasa mwenzangu huyu mtu mzima baba kaona mengi.
Akasema mwisho wa dunia.
Sasa tunakimbia kwa wenye mchanga na mimi kaza wageni kile kitu wanakaa juu wale nao wameacha michepe mbio shoga yangu. Tunakimbia dada walugu tena jamani vipi? Jamani kaka. Jamani mwisho wa dunia zangu.
Mhm.
Kabisa maana kupanda juu bila chochote hivi kinapanda na vipi?
Aha.
Sisi tunaambia shoga yangu pale vumbi limetemuka. Sasa wazungu wanacheka. Hey, wanacheka cheka. Mimi nikamwambia huyu mwenzangu mjamzito. Nikamwambia nenda pale labda nini? Sababu mjamzito. Mwenyezi Mungu akakuhifadhi. Huyu akasema mimi sina roho. Shoga yangu bado tunapokaa kinakuja wangu. Sio wanatusetia sisi. Dada vumbi linatimka darajani tunakimbia vumbi. Kuna mtu kaacha pikipiki aruka chini mbio. Pikipiki vumbi. Hatuelewi wazungu wanafanya nini, hatuelewi kwa kweli mpaka sasa hivi. Baki hapo ilipotua ile helikopta shoga yangu. Vumbi lotimka hapo, eh? Watu wamesogea katika baba mmoja, jamani panga boy itatoa shingo. Matu uvuna puna sie watu tumejaza pale pale. Kwa sababu elewa. Sasa ule mpanga boy bado kwa haujapoa.
Unazunguka.
Akasema mama utabaki na kiwiliwili. Ile alijapoa maana kashingo yako, eh? Mama una akili. Mama una akili.
Kweli.
Mama ogopi. Eh, muulize huyo hapo. Kwa sababu hiyo tumekimbia naye nafikia mjamzito mpaka yani mpaka anapokuambia baba mguu mmoja kama umeteuka. Lakini kama mwenzangu kikushuka mguuni hicho una kiama.
Watu wamelala chini. Feni.
Mlikuwa mnaogopa hiyo feni?
Wewe anabonyeza akisema how are you?
Inazunguka kama
Kinakuja kwako mama how are you yatakuta makubwa wewe utamaliza bonde.
Watu kwa kukimbia.
Ukiweka unacho, ukiweka unacho.
Sasa walikuwa wameleta nini na wazungu?
Hatuelewi sababu hapa kwetu kuna bonde la Msimbazi na kuna eneo kama matakataka. Kwa hiyo hatuelewi inakuwaje.
Mm.
Kwa hiyo ndo hicho shoga yangu kilichotutisha. Kwa sababu mimi mpaka nimepata kwikwi.
Eh.
Nimelia mimi ndo mpaka makaburi yote ya duniani. Baba mzazi kaburi njoo nisimamie kiuka nacho.
Umelia nini sasa?
Tumekutana sasa tumejificha wote.
Mmejificha.
We, kuna ule mtu sina daraja tumekaa sasa.
Eh.
Ile mzungu sasa hatuelewi anakilegeza tumetoka kama mtu kwa kupe shoga yangu. Hamna Kijiwenongwa kijue lawama. Anatamba yule mzungu na kikide peke yake.
Watu wameingia ndani.
Mwezi kama huu, eh? Mwenzako kafunga na mkimbiza kama vile kweli mtu paka sauti inamkwama.
Mzarama. Anaogopa.
Anaogopa shoga yangu, yani hatari, unajua hatari dadangu. Mimi ninavyoongea mpaka sauti imenikoka kupiga kelele. Nimelia mimi ndio sababu kwambia. Yule mzungu anatuelekeza kwetu.
Mnaogopa hicho kidude.
Akisema hawayu ndo utakoma naye. Yaani hawayu bwana upotelee mbele. Unaye huyo. Are you crazy? Akisema crazy mama ndo kiama.
Mhm.
Akatokea mwenzangu mzalama sana. Crazy manake una akili. Hajamaliza kauli hicho hapo mbio. Hatajataka hata kushauriana. Amna vibunge.
Utakuwa alikuwa anachukua video, anachukua tu picha.
Eti
Hamna, yani hicho kidude wanakibonyeza hivi kama kompyuta. Kwa hiyo kidude kinazunguka. Mimi sasa tunamwambia mwenzangu twende.
akatoa mtu asala Yesu ndo anarudi.
Yesu.
Yesu mbona anakuja na kidogo kama hivi vipi atokea wapi? Si mbio tu shoga yangu. Mjumbe mwenyewe kakaza shaka miguu katitia chini mbio. Maana sasa mimi mjumbe nimeshasema kama kamera nyingi sana sifuatilia mimi. Hii ni kamera. Na mjumbe mwenyewe zinamsisimuka mbio na yeye katuachia bombe na naye mwenyekiti.
Na yeye mjumbe anaogopa.
Kwa sababu mjumbe aliposema kidogo mmoja na mjumbe dela kali na pepea kali imejaa upepo. Na mjumbe akaona ah sio shida mbio. Sela hiyo utasimama kama mjumbe kakimbia.
Huwezi kusimama.
Eh?
Mjumbe kakimbia, mwananchi lazima leo ukimbie.
Mjumbe mwenye vyeo vyake na miuli kakimbia, nyinyi mtasimama?
Huwezi.
Ndio alikomaa.
Mm.
Mjumbe kakimbia pale chini kacha kama shimo.
Kinini?
Hapa aliposimama mjumbe bali kama cha shimo na maji, matu kwa Msimbazi pale. Yaani alivyosema katitia makucha, mimi nafikiri hapa.
Kwa nini?
Anachimba chimba mjumbe kuna kila kuja wangu mpige naye mjumbe. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kidude hichi kimetufanya watu waumie sana.
Mm.
Na ule mzungu anatufanya sie kusudi kwa sababu akiona kwenye kundi na akipeleka kule kule. Mpaka tunakuja kupata fahamu kwamba anabonyeza kama vile kitu cha game, tushaumia dada yangu.
Kwa kuna ambao wameumia.
Huyu hapa kama mjamzito kita chini kanyanyuka mbio. Kumbe jamani kuna ajali unajiona mzima. Kaja kuumia alipofika sehemu ya salama.
Ndo akajishikia na maumivu.
Ndio. Hatuelewi wangu wazungu wamefuata nini huku kwetu. Sasa bora wangetokea sehemu ambayo wangetupa taarifa. Mjumbe mwenyewe na miguvu yake kikakimbia kacha chini minyayo. Maana pale sehemu ya bonde. Cha kuja kuangalia minyayo ya mjumbe, minyayo toa maji alivyokita chini midogo anaonekana kwamba alikuwa na sasa mwenyewe alikuwa anaogopa. Sasa paka tumeenda kwenye ile eneo la mjumbe miguu yake alivyokita chini chemchemu ya maji. Nafikiri alikuwa anakita kiasi gani? Ina maana tungechula kidogo mjumbe angetoa kisima. Mwisho siku mjumbe akasema kila mtu atajua mwenyewe mbio.
Azai.
Kila mtu jamani aje kwa mwenye roho yake. Sio kushangaza mjumbe afuta jamani jikazeni. Mimi nishapata taarifa. Sasa kushangaza mjumbe mdela umejaa na vuvuma vuvu vuvu mjumbe. Asema ila kila mtu aje angalie mwenyewe uhai wake. Kwa sababu kinachoshangaza kwamba tunaona kitu kinapaa afu tuwe kinatokea wapi kina mwenye. Sasa kumbe ile bwana kama ana kitu kakishika sisi hatujakijua kile kitu mpaka vuja mwenyekiti mwenye kile ya kutueleza kile sisi tuko hoi.
Sasa akasema ni watu wa nini, wa mazingira wa
Ha, yeye mwenyewe anajiua.
Ajui mwenyekiti.
Mwenyekiti mwenyewe darasa 6. Tafuta gobi sasa. Mwenyekiti mwenyewe eleweke. Amesema mwenzangu hata tumueleze. Hapana pale kile nini? Anye tulienda papa. Tulienda papa. Na mwenyekiti leo pepo kama machozi ya mtoka mwenyekiti. Mwenyekiti hapa mjumbe zangu kidogo tusikie mtu asalimishe roho yake. Mbio dada yangu ninavyokuambia.
Kwa mwenyekiti naye alikimbia.
Wifo ndio umekiona kitu kama kinapata juu. Mwenyekiti akasema ai ai kwani mzungu mpaka anakuja kwangu. Mzungu anaelekeza. Mzungu. Na mwenyekiti kashusha waunde mbio kule patakataka kaanguka chini kayayuka safari. Sisi tumekimbia tumeacha wazungu peke yao. Yeye mwenyewe sasa sikijui, mimi nakijua vipi? Nakijua mimi. Nimekuja navyo atuambia sio wananchi. Lakini yule mjumbe kaacha chemchemi, yule mwenyekiti kaanguka kwenye matakataka mbio. Watu wametupa miogo yao ya kufutari. Ah, magoti hana nguvu. Watu wamelala kama vile wamefiwa.
Zena
Azana inalia hamna anaisikia. Kila mtu anaguna kivyake. Kama kuna baba mmoja kwa anafua pale mtoni. Tumemshanga kwenye kaingia kwenye beseni ndio kajifunika. Tumemkanyaga juu kanyanyuka naye mbio. Tumefikia beseni ile kubwa kama unajua ile 15,000 yale. Mtu kajifunika kwa juu, sisi tukaja kanyaga kwa juu avukuruka naye mbio. Kaacha miguu kapita kwenye mtaro. Jamani dadangu wasema kitu gani kilichotuonyesha kwa kweli? Kimetusikitisha tujue wale sio kitu gani kwa kweli. Lakini wenyewe wanasema kwamba ile ni kamera.
bora
Kwa sababu hata nasikia hadi kwenye muziki, kwa sababu yule mwenyekiti baadaye atavojikosha tena baada ya kuona aibu. Oh, nyie mje kuangalia video. Lakini Diamond unaona kitu kinapaa juu. Unakuwa kama shamba na nchi wangu. Sasa sio shamba, mbona umekimbia? Walipofika sehemu ya salama.
Ndo akajishikia na maumivu.
Ndio. Hatuelewi wangu wazungu wamefuata nini huku kwetu. Sasa bora wangetokea sehemu ambayo wangetupa taarifa. Mjumbe mwenyewe na miguvu yake kikakimbia kacha chini minyayo. Maana pale sehemu ya bonde. Cha kushangaza kuja kuangalia minyayo ya mjumbe, minyayo toa maji alivyokita chini midogo anaonekana kwamba alikuwa na sasa mwenyewe alikuwa anaogopa. Sasa paka tumeenda kwenye ile eneo la mjumbe miguu yake alivyokita chini chemchemu ya maji. Nafikiri alikuwa anakita kiasi gani? Ina maana tungechula kidogo mjumbe angetoa kisima. Mwisho siku mjumbe akasema kila mtu atajua mwenyewe mbio.
Azai.
Kila mtu jamani aje kwa mwenye roho yake. Sio kushangaza mjumbe afuta jamani jikazeni. Mimi nishapata taarifa. Sasa kushangaza mjumbe mdela umejaa na vuvuma vuvu vuvu mjumbe. Asema ila kila mtu aje angalie mwenyewe uhai wake. Kwa sababu kinachoshangaza kwamba tunaona kitu kinapaa afu tuwe kinatokea wapi kina mwenye. Sasa kumbe ile bwana kama ana kitu kakishika sisi hatujakijua kile kitu mpaka vuja mwenyekiti mwenye kile ya kutueleza kile sisi tuko hoi.
Sasa akasema ni watu wa nini, wa mazingira wa
Ha, yeye mwenyewe anajiua.
Ajui mwenyekiti.
Mwenyekiti mwenyewe darasa 6. Tafuta gobi sasa. Mwenyekiti mwenyewe eleweke. Amesema mwenzangu hata tumueleze. Hapana pale kile nini? Anye tulienda papa. Tulienda papa. Na mwenyekiti leo pepo kama mengi. Hata tunakimbia kwa wenye mchanga na mimi kaza wageni kile kitu wanakaa kwa juu wale nao wameacha michepe mbio shoga yangu. Tunakimbia dada. Wale tena jamani vipi? Jamani kaka. Jamani mwisho wa dunia zangu. Kabisa maana kupanda juu bila chochote hivi kinapanda na vipi? Sisi tunaambia shoga yangu pale vumbi limetemuka. Sasa wazungu wanacheka. Hey, wanacheka cheka. Mimi nikabau mwenzangu mjamzito. Nikamwambia nenda pale labda nini? Sababu mjamzito. Mwenyezi Mungu akakuhifadhi. Huyu akasema mimi sina roho. Shoga yangu bado tunaboga kinakuja wangu. Sio anatusetia sisi. Dada vumbi linatimka darajani tunakimbia vumbi. Kuna mtu kaacha pikipiki aruka chini mbio. Pikipiki vumbi. Hatuelewi wazungu wakafanya nini, hatuelewi kwa kweli mpaka sasa hivi. Baki hapo ilipotua ile helikopta shoga yangu. Vumbi lilotimka hapo, eh? Watu wamesogea katika baba mmoja, jamani panga boy itatoa shingo. Matu uvuna puna sio watu tumejaza pale pale. Kwa sababu elewa. Sasa ule mpanga boy bado kwa haujapoa. Akasema mama utabaki na kiwiliwili. Ile alijapoa maana kashingo yako, eh? Mama una akili.
Mama una akili. Mama ogopi. Muulize huyo hapo. Kwa sababu hiyo ndio tumekimbia naye nafikia mjamzito mpaka yani mpaka anavyokuambia baba mguu mmoja kama umeteuka. Lakini kama mwenzangu kikushuka mguuni hicho una kiama.
Mpaka tumelala chini.
Mlikuwa mnaogopa hiyo fedi?
Wewe anabonyeza eti
Kwa video anachukua tu picha.
Hamna, yani hicho kidude wanakibonyeza hivi kama kompyuta. Kwa hiyo kidude kinazunguka. Mimi sasa tunamwambia mwenzangu twende.
akatoa mtu sala Yesu ndo anarudi.
Yesu.
Yesu mbona anakuja na kidogo kama hivi vipi atokea wapi? Si mbio tu shoga yangu. Mjumbe mwenyewe kakazalula shaka miguu katitia chini mbio. Maana sasa mimi mjumbe nimeshasema kama kamera nyingi sana sifuatilia mimi. Hii ni kamera. Na mjumbe mwenyewe zinamsisimuka mbio na yeye katuachia bombe na naye mwenyekiti.
Na yeye mjumbe anaogopa.
Kwa sababu mjumbe aliposema kidogo imekuja na mjumbe dela kali na pepea kali imejaa upepo. Na mjumbe akaona sio shida mbio. Sela hiyo utasimama kama mjumbe kakimbia.
Huwezi kusimama. Mjumbe kakimbia, mwananchi lazima leo ukimbie.
Mjumbe mwenye vyeo vyake na miuli kakimbia, nyinyi mtasimama?
Huwezi.
Ndio alikomaa. Mjumbe kakimbia pale chini kacha kama shimo.
Kinini?
Pale aliposimama mjumbe bali kama cha shimo na maji, matu kumsimbazi pale. Yaani alivyosimama katitia makucha, mimi nafikiri hapa.
Kwa nini?
Anachimba chini mjumbe hapo na kila kuja wangu mpige naye mjumbe. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kidude hichi kimetufanya watu waumie sana. Na ule mzungu anatufanya sie kusudi kwa sababu akiona kwenye kundi na akipeleka kule kule. Mpaka tunakuja kupata fahamu kwamba anabonyeza kama vile kitu cha game, tushaumia dada yangu.
Kwa kuna ambao wameumia.
Huyo hapa kama mjamzito kita chini kanyanyuka mbio. Kumbe jamani kwenye ajali unajiona mzima. Kaja kuumia alivyo. Yaani shoga yangu kama unavyoona Uswahilini kulivyo shoga yangu. Tumekaa ghafla dada imekuja helikopta ameshuka wazungu. Cha kushangaa na wazungu wanabonyeza kitu kinapanda kitu kama juu shoga yangu kinapiga kama feni.
Aha.
Ikabidi niambie shoga yangu au labda nini? Tu tukaonekana sisi uwezi jua, tukajua video na nahisi kwa sababu wazungu kama kamera.
Mkajua video.
Lakini shoga yangu tata watu wote mbio uwanja ukabaki mweupe.
Watu wakakimbia.
Shoga yangu akasema mwenzangu mimi nahisi kama mwisho wa dunia kwa sababu kile kitu kinapanda juu akijua kinakwenda wapi. Shoga yangu tukashuka mabondeni wote mbio. Shangale mzungu atuambia why? Tunaambia kwa nini mbio? Vumbi linatokea hapo.
Kama feni, naweza kata
Maana tunashinda kuelewa. Sasa yule mzungu tukiwa tukimfuata anakipaisha juu kile kidude. Kuna baba yuko anatoa michanga. Unajua siku mabondeni Msimbazi. Huku na baba kwa anachota mchanga. Kabidi tuwakimbie baba jamani, angalie yule baba akasema aise ni vita. Sisi tukabidi tukomea kwenye majani shoga yangu. Yaani ni mbio za ajabu. Hatujui kwa vipi wale watu. Walikuwa wanaelekea kama eneo la dampo.
Kwa mjui kwa kitu gani?
Yaani tukielewa kama kashika kitu anakibonyeza hivi. Akikibonyeza kile kinapanda juu yani. Kama kifeni kinazunguka hivi. Sasa si pale kifa tunasogea karibu. Sasa nini kwani tatizo nini? Sasa mmoja jamani hii mwisho wa dunia inavyokuwa hivyo.
Nani kawaambia hivyo?
Sisi mbio kuna baba mmoja akasema na midevu devu. Sasa mwenzangu huyu mtu mzima baba kaona
Akasema mwisho wa dunia.
kinazunguka kama
akisema how are you? Kinakuja kwako mama how are you yatakuta makubwa wewe utamaliza bonde.
Watu kukimbia.
Ukioka unacho, ukioka unacho.
Sasa alikuwa ameleta nini na wazungu?
Hatuelewi sababu hapo kwetu kuna bonde la Msimbazi na kuna eneo kama matakataka. Kwa hiyo hatuelewi inakuwaje. Kwa hiyo ndio hicho shoga yangu kilichotutisha. Kwa sababu mimi mpaka nimepata kwikwi. Nimelia mimi ndio mpaka makaburi yote ya duniani. Baba mzazi kaburi njoo nisimamie kiuka nacho.
Umelia nini sasa?
Tumekutana sasa tumejificha wote.
Mmejificha.
We, kuna ule mtu sina daraja tumekaa sasa. Yule mzungu sasa hatuelewi, anakilegeza tumetoka kama mtu kwa kope shoga yangu. Hamna Kijiwenongwa kijue lawama. Anatamba yule mzungu na kikide peke yake.
Watu wameingia ndani.
Mwezi kama huu, eh? Mwenzako kafunga na mkimbiza kama vile kweli, mtu paka sauti na mkwama.
Mwezi wa Ramadhani. Anaogopa.
Anaogopa shoga yangu, yani hatari, unajua hatari dadangu. Mimi ninavyoongea mpaka sauti imenikoka kupiga kelele. Nimelia mimi ndio sababu kwambia. Yule mzungu anatuelekeza kwetu.
Unaogopa hicho kidude.
Akisema hawayu ndo utakoma naye. Yaani hawayu bwana upotelee mbele. Unaye huyo. Are you crazy? Akisema crazy bwana ndo kiama. Akatokea mwenzangu mzalama sasa. Crazy manake una akili. Hajamaliza kauli hicho hapo mbio. Atajataka hata kushauriana, amna vibunge.
Utakuwa alikuwa anachukua.